Cha leo ni kikao maalum kwa ajili ya bajeti ya mapito ya bajeti ya nyuma, lakini bajeti ya 2023/24 pamoja na ya mambo ya barabara. Wote ni mashahidi, tumesikiliza, tumepita kurasa kwa kurasa, tumejadili na tayari bajeti ya halmashauri ya jiji la Mwanza kwa mwaka 2023/24 Mheshimiwa Diwani ameipitisha ili kwa hatua zinazofuata. Na mmeona kabisa kwamba karibu kila kata imelengwa kwenye kila eneo, na tulishirikiana sana mstahiki meya kabla hajasafiri kuona kwamba tunapanga yale, na leo tumeyaleta kwenye baraza la madiwani kuona kwamba yanafanyiwa kazi na waheshimiwa madiwani wameshapitisha, na karibu kila eneo limeguswa. Ukiangalia pale kila diwani ametoka amefurahi na ushauri wao umezingatiwa na mambo yameenda vizuri sana. Kwa niaba ya mstahiki meya wa jiji la Mwanza kumpongeza sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya, na mmeona kabisa katika bajeti kubwa hii mengi yaliyotoka kule na yapo na mapato ya ndani zaidi ya bilioni 28.13 ni mapato ya ndani, lakini nyingine ukijumlisha inakuja. Lakini ukiangalia katika bajeti pesa serikali kuu zimo, pesa ambazo Mama Samia anasaidia zimo, na karibu kila idara amegusa. Kila barabara umeshuhudia mwenyewe, barabara nyingi zimeshawekewa lami, nyingi zinajengwa kwa kiwango cha molam, lakini nyingi pia zinajengwa kwa zege. Lakini umeona bajeti ya leo kupitia TARURA na halmashauri ya jiji, mikakati iliyopo kwenye kuweka lami, kuweka taa za barabarani, nadhani utekelezaji utaanza hivi karibuni. Kwa hiyo mwe tu na kusubiria yale ambayo yanaweza tuweze kufanya. Lakini kuhusu ile la changamoto ya madawati, halmashauri ya jiji la Mwanza inalifanyia kazi na kipaumbele kubwa ilikuwa sasa ni kujenga madarasa, lakini tayari tumeshaelekeza kwa mkurugenzi na CMT wajipange ili wachukue hatua ya dharura kutengeneza madawati ili watoto wetu wakae vizuri, lakini tutasaidia pia wadau waweze kutusaidia ili tusonge mbele, kwa sababu swala la wanafunzi la watu wote, mimi wewe na kila mtu, sio kuiachia serikali pekee. Lakini maelekezo tumetoa pale na wataalamu wetu wamepokea, watayafanyia kazi.
Sasa tumekuwa na maeneo ambayo kimsingi ni maeneo ya kimkakati, lakini pia kuna maeneo mengine ya uboreshaji wa huduma, lakini mengine pia yakiwa sambamba na hayo ni kwa ajili ya ustawi ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Sasa katika maeneo ya kimkakati ambayo ni kwa ajili ya kuongeza pia mapato kwa ajili ya halmashauri, tumekusudia mambo kadhaa wa kadha kwa ajili ya kwenda kuyafanya kwenye bajeti ijayo, ikiwemo pia ujenzi wa maduka eneo la Makoroboi pale pia tutajenga mwaka huu wa fedha 23/24, lakini pia kutokuwepo na ulipaji fidia wa maeneo ambayo kimsingi yataenda kuchukuliwa na halmashauri kwa ajili ya maendelezo mbalimbali ambayo halmashauri imekusudia. Lakini kuna maeneo ambayo kwa ajili ya ustawi wa mambo ya kijamii ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya afya, pia tumetenga fedha huko kwa ajili ya kuweza kuboresha. Kwa kimsingi bajeti ya mwaka huu 23/24 inaweza kutuvusha sehemu mbali ili kusudi halmashauri iweze kupiga hatua. Lakini pia hatukuacha upande wa miundombinu ya mabarabara. Tumetenga takribani bilioni 2 ambazo tutazielekeza kwenye masuala ya barabara, ambako TARURA watashughulika nazo kwa ajili ya kuweza kuboresha barabara zetu zilizoko ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza, zikiwemo barabara kwa ujenzi wa kiwango cha mawe, kiwango cha zege, lakini zipo ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, ikishirikiana pia na vyanzo vingine kutoka serikali kuu kwenye mfuko wa barabara, lakini mfuko wa maendeleo ya barabara pia. Hizo zote pia zitaenda kujumuika pamoja kwa ajili ya kuweza kuboresha miundombinu yetu ya barabara ili kusudi barabara ziweze kupitika na hatimaye sasa uchumi wa jiji la Mwanza uendelee kupaa zaidi na zaidi.
Nyegezi tulikuwa tuna changamoto ya shule ya msingi Sura, na ukiangalia kwenye bajeti takriban milioni 230 zimetolewa kwa ajili ya kujenga shule ya Sura. Kwa kweli nawapongeza, lakini nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Asingejenga yale madarasa bila shaka nisingepata bajeti ya kujenga madarasa ya shule ya msingi. Kwa amejenga madarasa ya sekondari, na maana ametupunguzia katika ile bajeti ambayo tungejenga sekondari. Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea madarasa katika shule yetu ya Nyabulogoya. Kwa hiyo gharama pesa ya bajeti imekwenda kwenye shule za msingi ambazo tumepata na mimi nikiwemo. Kwa hiyo nashukuru sana bajeti ilivyokuwa, wamenitendea haki kata ya Nyegezi. Si hilo tu, kuna barabara ambazo wamezitengeneza mbili. Nani, barabara ya Kuzenza imetoka bajeti, lakini na daraja la Igubinya, barabara ya Nyabulogoya. Kwa hiyo nimeona ni vipi ambayo wametendea haki kata yangu ya Nyegezi. Bajeti imekaa vizuri, japo kwa kuna changamoto moja mbili tatu. Nilikuwa natamani uzio wa shule ya sekondari ya Nyabulogoya safari ya kuweka, amesema wataangalia katika ile milioni 100 kwa ajili ya sekondari, kama wataweza kutoa fungu angalau wasogee katika ujenzi wa fensi ya shule ya sekondari ya Nyabulogoya.